Wa solo guitar anaitwa Norman, kuna mtu wa percussion anaitwa Omar Chudo, au sio? Na video pia nilifanya na jamaa anaitwa Director Kenny kutoka Extra Zoom, yeah.
Sawa, watu watajiuliza Daniella ni mtu ameimbwa ni mwanamke fulani ama Daniella ni nini?
Uzuri wa nyimbo zangu waga siendagi straight. Unajua siwezi kusema kitu straight moja kwa moja. Kwa hiyo ni wanaita metaphors. Yani unaweza kuongelea unga lakini sio unga. Unajua eh? Unaweza kuongelea safari lakini sio safari ambayo watu wanaifikiria kila siku. Kwa hiyo ni fumbo ambalo ukija baadaye kuliangalia, hata video tulivyotengeneza ina akili zake nyingi ndani yake. Kwa hiyo tumetumia akili, yes.
Okay, tunamuona Dan, tunaona Apostrophe, tunaona Hela.
Na YouTube. Kwa hiyo nitaongea na mafans kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu yoyote tutawatangazia kwa YouTube tutakuwa Jumamosi saa ngapi? Nitaweka video kule na tuweze kuweza, nitakuwa mimi mwenyewe binafsi naweza kuchat na watu, najibu maswali yao na kitu ambacho hakuna mtu amesha kufanya kitu kama hicho. So I wanna do that.
Sawa, wengine wameona hii ni kubwa sana maandalizi yake, wakasema kwa nini isingekuwa ni EP, imekuwa ni ngoma tu kama ngoma.
Hii pia itakuja kwa sababu ni mwendelezo wa miaka yangu 20. Hii ni mwanzo tu. Kwa sababu mwaka huu nataka kufanya vitu vingi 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 vikubwa na venye vile watu hawajawahi kuvizoea kuviona. Ya, kwa hiyo hauwezi kuwa unasema una celebrate miaka yako 20 taratibu taratibu kwa huu mwaka kama hujajiandaa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu cha mwanzo tu. Kama umeona kuna clip nyingine ambayo tulianzisha mashindano ya washabiki ambao waliweza kusikiliza nyimbo zangu. Kwa hiyo tunaangalia mtu gani ameweza kusikiliza nyimbo zangu kwa muda mrefu. Ndio tukampata mtu mmoja anaitwa Frank, amesikiliza nyimbo zangu kwa muda wa masaa 20, ambaye nilizunguka naye, nikapata naye chakula pamoja, nikaenda naye studio, nikamuonyesha vitu vingi na nikampatia zawadi na vitu kama hivyo, na akaniuliza maswali yake. So najaribu kuonyesha kuwa kuna baadhi ya mianya watu wameiacha acha, mimi naweza kuitengeneza nikafanyika vizuri, yeah.
Okay, mara ya mwisho kabisa watu walihisi sasa hivi wafanye kazi na Salam.
Leo
Tumeona
So huyo hapo.
tulihisi pengine
Mimi na Salam ni ndugu tangu miaka mingi. Kabla hata watu, hata media au hata wasanii hawajamjua Salam, mimi bado tulikuwa na Salam tuko wote miaka mingi sana, yeah.
tulihisi mkataba umefika mwisho.
Mimi na yeye hatuna mkataba. Sisi ni watu ambao tunaaminiana moja kwa moja, yeah.
Sawa.
Kwa hiyo mimi na yeye hatuna mkataba moja kwa moja, yes.
Oya, tunataka kujua kinachoonekana kwenye design ya picha uliyoitumia, anayeonekana ndani bado ni AY.
Kwa hiyo ni AY na isitoshe, ngoja niwaambie hiyo ni idea ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe kichwani. Idea ya hiyo cover nilimuelekeza tu mtu ambaye amenitengenezea, Albert Manifest, ndio nikamuelezea kama nataka kitu cha aina hii. Yeah, kwa sababu kiukweli ni kuwa mimi siishi kufanya muziki tu, lakini nikishatengeneza muziki hata kwenye video ideas za kwenye video au hata kwenye baadhi ya vipindi na vitu kama hivyo, waga naleta idea mwenyewe, yes. Yeah.
sana ni wewe Ella, ndio hiyo imejificha Daniella.
Yeah, hiyo ina maana yake mbele. Yeah, ukiangalia ni kuwa ni mtu ambaye amefunikwa na kitu ambacho kinachomuendeshea maisha yake kila siku, kwa sababu hata nyinyi hapo mna cameras na kila kitu, tumevaa nguo na kila kitu, lakini kila kitu ni stakaba.
Sawa. Labda cha mwisho kabisa kwa mashabiki ambao walihisi pengine AY ni mkongwe kiasi hicho, hana shauku ya kuachia ngoma, tunaona bado consistency ni ile.
Ya, unajua ubaya ni kwa mara nyingi tulikuwa tunatoaga ngoma inakaa muda mrefu sana. Unajua, ukiangalia nyimbo zangu nyingi, ukitoa wimbo unaishi. Kwa hiyo badala kuinterfere zile records zingine, inabidi kuna wakati uslow down usubiri. Na kuna wakati unaweza kutoa wimbo ukawa mbele ya muda. Ukiwa mbele ya muda na ukiangalia industry inavyoenda tena, relax, unajua kama unakumbuka miaka 2011 hapo nilikuwa nishafika sehemu ambayo wasanii wengi wa Afrika walikuwa hawajawahi kufika. Lakini nilikuwa tayari niko mbele ya ile trend ya wakati huo ambayo inaenda. So inabidi slow down, ndio nika slow down, nikarudi nyuma, nikatoa zigo na likalia vile vile. Yeah, so inafikaga kipindi tu kuwa unaangalia basi inabidi niende na jinsi watu wanavyotembea. Kwa sababu ukikimbia sana unaweza ukapitiliza na nyumbani.
Oya. Bwana hongera, naona saa bado mkono kulia.
Yeah, mimi navaga mkono wa kulia siku zote. Majini zote navaga mkono wa kulia sana.
Mimi namalizia na hili.
Fanya huo utafiti utaona.
Nasikia namalizia na hili watu ambao umewataja umefanya nao kazi ni maproducer hapa hapa nyumbani, na wengine wanakuonaga labda wakahisi unaishi nje na nini. Kazi zako mara nyingi unaweza ukawa Nje labda na familia alafu ukaomba beat ama inakuwaje mpaka urudi Bongo?
Mimi Siku hizi technology iko kubwa, yani technology ni kubwa. Kuna wakati unaweza kufanya kazi na mtu lakini mkaja kukutana wakati wa kushoot video tu. Unajua? Lakini kwenye audio waga isumbui. Unaweza kufanya kazi kwenye audio na watu wengi. Na nishafanya kazi ya audio na watu wengi sana bila kuonana nao kabla. Unajua? Kwa hiyo kwa hivyo yes. Bado. Nitautimiza, nitatimiza. Nikitimiza nakwambia.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.